Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania waasisi wa muungano wetu huu, baba wa taifa letu marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na rais wa kwanza wa Zanzibar mzee wetu Sheikh Abeid Aman Karume. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema walipo, na tutaendelea kuwaenzi katika kipindi chote kwa thamani kubwa waliotupa Watanzania, ambayo wao wameshaondoka, lakini vizazi sisi tunaendelea kunufaika na vizazi vijavyo vitaendelea kunufaika. Ndugu zangu wananchi, tuna kila sababu ya kulinda muungano wetu. Tuna kila sababu ya kuenzi muungano wetu. Tuna kila sababu ya kuthamini muungano wetu. Na hii ndio dira ya Tanzania ambayo inatufanya tuweze kuzunguka Tanzania nzima bila ya kubugudhiwa, bila ya hofu, bila ya ubaguzi na bila ya chuki. Na mimi hapa nitumie nafasi hii kuagiza kamishna kwenye eneo hili, endelea, usitake muhali, maana nakufahamu, usitake muhali. Askari yoyote ambaye ataenda kinyume na maadili ya kazi yake, iwe ni kukiuka maadili ya jeshi ama maadili ya nchi, chukueni hatua zinazostahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini wako ambao bado hawajakubali kwenye maeneo yale ya rushwa rushwa, wachache, nasema wachache, sio wote. Maana wakitajwa polisi wengine wanaona polisi wote. Hapana, wako polisi wanafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana na wanafanya kazi nzuri sana, na sisi tunawashukuru na tunawapongeza sana. Lakini wale wachache ambao wanataka kuharibu taswira ya jeshi, chukueni hatua tena za haraka, ikiwemo kuhakikisha kwamba sheria mnazifuata kikamilifu. Usione shida kumkosa askari yoyote ambaye ataharibu jeshi la polisi, ataharibu taswira ya nchi yetu, ataharibu mila, silka na desturi za nchi yetu. Fuateni sheria, endelee na utaratibu.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kuwasilisha pongezi na shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanikisha ujenzi wa ofisi za makamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja na Kaskazini Unguja na kuendelea kuliwezesha Jeshi la Polisi katika utekelezaji wa majukumu yake kwa weledi ikiendana na mazingira na changamoto za sasa ili kuwezesha mipango na mikakati ya serikali ya kukuza uchumi wa taifa letu pamoja na kuleta maendeleo na kupunguza umaskini kwa wananchi wake ili iweze kufanikiwa.
Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Kamishna ya Jeshi la Polisi Zanzibar imepokea kiasi cha shilingi bilioni 5.79 kwa ajili ya miradi mbalimbali iliyokwama kwa kukosa fedha, ukarabati wa miradi mipya ikiwemo ya ujenzi na ofisi za makamanda wa mikoa ya Kusini na Kaskazini Unguja.